Lakini mamia ya mashabiki wa soka wa Kenya walizuiwa kuingia katika uwanja wa Kasarani licha ya kuwa na tiketi zilizokuwa zinaonekana kuwa halali.
Na mashabiki hao wamedai kwamba tiketi zao zilikuwa tayari zimeshatumika.
Hali hii inadaiwa kusababishwa na baadhi ya watu waliokuwa wamenunua tiketi kwa wingi na kuziuza tena kwa watu mbalimbali.
Na mkanganyiko huo uliwaacha mashabiki wengi nje ya uwanja kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Walifika wakiwa na hamu ya kushuhudia mchuano wa kusisimua kati ya Kenya na Morocco katika uwanja wa Kasarani. Matumaini yao hata hivyo yakididimia na kugeuka kuwa hasira baada ya kuzuiwa kuingia uwanjani, tiketi walizonunua zikisemekana kuwa tayari zimetumika. Wanadai kuwa walinunua tiketi kutoka kwa watu waliokuwa wamezinunua kwa wingi kisha kuziuza tena kwa mashabiki wengine wasiojua.
Kuna wale watu wenye watuuzia tiketi bandia bana, wasiuzie, wameniuzia tiketi kama 1000.
Ticket hakuna, kuna wenye hawana smartphone, hawawezi kata ticket through simu.
Sasa hivi ni kuonyesha tiketi karibu 10.
Waathiriwa wanasema walinunua tiketi hizo kwa kati ya shilingi 300 na 1000.
Tumeuziwa tiketi fake na anatufukuza tusione mpira.
Kwanza ametuuzia moja 300, nikaenda nikatolewa tena, nikarudi nikauziwa tena ingine fake kama tatu, karibu 1000 nimeshaenda.
Hiyo ni nini? Tumezuiwa kuingia kuona mpira, mbona tuzuie kuona mpira? Anataka kuona game.
Kuna watu wanaenda wanabuy ticket mingi na watokei game. Ule mtu ako na passion ya kukuja kuwatch game apate ticket, anaenda kwa online anapata zishachukuliwa zote, sold out. So hiyo tuangalie.
Hali hiyo imezua wasiwasi mkubwa kuhusu wauzaji tiketi wasiokuwa rasmi na wanaendesha biashara zao karibu na Kasarani, haswa siku za mechi. Huku hayo yakijiri, vurugu zilishuhudiwa baada ya baadhi ya mashabiki kuruka ukuta wa uwanja kujaribu kuingia kwa fujo. Licha ya kuwepo kwa maafisa wa usalama, baadhi yao walifanikiwa kuingia kupitia upande mmoja wa uwanja. Hata hivyo, shamra shamra zilirejea pale basi la timu ya taifa lilipowasili uwanjani likilakiwa na mashabiki waliokuwa wakishangilia kwa furaha. Imani yao kwa Harambee Stars ilizaa matunda baada ya timu hiyo kuonyesha mchezo wa kuvutia na kuibuka ushindi muhimu wa alama 3 dhidi ya Morocco. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.